Hakuna ukweli wa kihistoria. Natoa challenge pia kwa mashehe zetu na wakasome vizuri. Hakuna ukweli wa moja kwa moja, naweka msingi wa maneno yangu, hakuna ukweli wa moja kwa moja wa kihistoria ambao unaonesha Mtume alimuoa Aisha akiwa na miaka 9. Ni mjadala, alibaka. Watetezi wanakuja sasa wa hiyo nadharia kwamba kipindi kile mtoto alikuwa anaolewa, anakwenda kukaa na mwanaume akiwa bado mtoto mdogo, alafu wanakuwa hawashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo alikaa naye pale, alipofikia umri wa kubalee ndio akaanza kushiriki naye tendo la ndoa. The swali which comes, swali linalokuja hapo ni ndoa ni mkataba. Katika moja ya principles za Kiislamu, tuelewane vizuri, unapomtuma mwanao kwenda dukani ambaye si mumayiz, ni kosa kisheria, kwa sababu anakwenda kufanya mkataba wa kisheria. Halikuwa yeye uwezo wake wa kumayiz bado ni mdogo. Unamlazimisha aende anaimba, kanunue vocha ya shilingi 500 na unga kilo 1. Anakwenda anasema vocha kilo 1, unga wa 500. Anafika pale mpaka apate clarification nyingi yule muuzaji, mwisho wa siku anaamua kupigia simu kwanza kuuliza kwa nini yote haya yanajiri. Ni kwa sababu wewe mtu mzima ndio ulipaswa kulibeba ile jukumu kwenda kufanya ile kazi. Iweje kwenye kanuni hiyo isiwe applied hapa kwenye swala la ndoa, kwamba huyu mtoto wakati anaolewa hakuolewa kwa idhini yake yeye kwa kukubaliana, kwa sababu anakwenda kufunga mkataba? Na mnakwenda mbali zaidi, mashehe, anayetamka ile swigha ya ndoa kisheria itakiwa tamkwa na nani? Mwanamke, si ndivyo? Anayepanga mahari ni nani? Ni mwanamke, si ndio? Ni faridho kwake, au sio? Huyu mtoto anakuja kustuka, yupo kitandani kwa jibaba, si ubakaji huo? Sasa kama Mtume ni kiigizo kwetu sisi, ndiyo legend wetu sisi, hii hoja tunaipangua vipi? Lakini moja ya vitu ambavyo inatakiwa sisi tuende navyo kama challenge ni katika moja ya vitu ambavyo vimekosewa katika historia ya Kiislamu ni kuisoma history kama history na si kuisoma history kama historiography. Kuisoma historia kama historia ni kusema hivi, Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Ukisema Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961, utauliza swali kwamba kabla ya 61 haikuwa Tanzania, ilikuwa ni Tanganyika. Hapo utakuwa unakwenda kwenye historiography. Lakini pia mchakato wa upatikanaji wa uhuru ulikuwaje? Ndio utalazimika kuwahusisha kina Oscar Kambona, kina Bibi Titi Mohamed, kina Mzee Suleiman Takadiri, kina nani, kina Mzee Nyerere, utataja wengi. Ule ni mchakato. Uulize msingi wa sayansi wa kihistoria, ndio historiography, mpaka inafika kwa Imam Muhammad Baqir. Hebu jaribu kufikiri, anatoka Mtume, anakuja Amiri Mu'minin, sio? Anakuja Imam nani? Hassan Mujtaba. Anakuja nani? Sayyidi Shuhada, au sio? Anakuja nani? Imam Sajjad, mpaka nani? Imam Baqir. Kuna karne ngapi ambazo zimepita hapa? Kuna miongo mingapi ambayo imepita hapa? Within all these years, miaka yote haya, historia kwa inaingia na kutoka.